Tanzania tunahitaji viongozi ambao wanaweza wakajali utu wa mtu, utu wa mtu. Tunahitaji viongozi ambao wanaweza wakawa ni special order kwa wananchi, yaani wapeleke matatizo ya wananchi na kutatua kero zao kwa ujumla. Hao ndio viongozi ambao tunawahitaji kwa sasa kwa upande wa Tanzania ili tuweze kupiga hatua. Kuna baadhi ya viongozi ambao wanatamani Tanzania ifike mahala fulani, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao siwezi nikataja majina yao, wanatamani waone mtu wa hali ya chini au Mtanzania wa hali ya chini anazidi kudidimia kiuchumi, anaishi maisha magumu. Na mfuatiliaji wa channel hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, naomba uweze kusubscribe, kulike pamoja na kushare ujumbe huu, na pia uweze ku turn on notification ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata new updates ambazo tutakuwa tunakuwekea katika kipindi kizuri hiki cha Waka24. Sababu kubwa ya kutengeneza ujumbe huu ni kuwa na furaha. Kuwa na furaha sio zidi kifani. Kwa kuona nchi yetu kwa sasa angalau na at least tunaona uzalendo mkubwa sana kwa baadhi ya viongozi wa juu wa serikali yetu pendwa kabisa, serikali yetu nzuri kabisa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona baadhi yao wanaacha sasa kuwa vibaraka na kuwa wazalendo kwa kuongelea mustakabali mzima wa taifa letu hili la Tanzania. Tumemwona Nchimbi. Binafsi nampongeza kwa uzalendo na kuona kwamba ni kweli yupo karibu na wananchi. Nilisikiliza speech aliyoiongea. Kiukweli binafsi nilifurahi na kusema yes, huyu ni kiongozi shupavu ambaye anaweza akalipeleka taifa sehemu stahiki, ambaye anaweza kulipeleka taifa letu kwenye nchi ya maziwa na asali. Lakini pia nimeona baba yangu Mwigulu ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifanya kazi nzuri, kiukweli nampongeza. Kwa awali nilisema kwamba kiongozi kama atafanya mambo yaliyo mazuri ni lazima tumpongeze, na kama atafanya mabaya pia ni lazima tumkosoe. Kwa nini nilisema maneno hayo? Sasa nipo hapa kwa ajili ya kupongeza juhudi ya viongozi hawa wawili ambaye ni Nchimbi lakini pia na Mwigulu Nchemba kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Unajua lengo kubwa la Watanzania wote kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa lenye umoja na mshikamano kama tulivyo achiwa taifa hili na waasisi wa taifa hili akiwemo baba yetu wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere ambaye alijitoa kwa akili zake zote na kwa nguvu zake zote kulipigania taifa na kutengeneza taifa ambalo halitakuwa lina ubaguzi wa dini, ambalo halitakuwa lina ubaguzi wa kabila, ambalo halitakuwa lina ubaguzi wa rangi. Alituachia taifa kama hilo na akatuachia pia, akatupa nyongeza nyingine ambayo ni amani, ni amani. Lakini kuna baadhi yao ambao wao huwa wanapenda kuharibu amani ya taifa letu, na kuna baadhi ya watu ambao huwa hawafurahii sana wanapoona nchi yetu ipo katika hali ya amani. Of course wote tulihuzunika na wote tulilia kwa yale ambayo yalitokea Oktoba 29, yaliumiza wengi, lakini sasa kwa sasa tunaona mwanga kwamba baadhi ya viongozi ambao wameona kweli ni kweli kuna uonezi ambao unafanywa kati ya walio nacho pamoja na wasio nacho. Hivyo basi nilipenda sana speech ya Nchimbi aliyosema kwamba lengo kubwa na wazo kubwa ni kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa lina umoja na amani kama walivyotuachia baba yetu wa taifa. Lakini je, amani hiyo ni nani anayeivunja? Kuna baadhi ya watu ambao tunawapa ridhaa kwamba watu waweze kututumikia, na tukiamini na tukiwaamini pia kwamba wanaweza wakatupeleka sehemu ambayo Watanzania tunahitaji. Lakini baadhi yao wamekuwa wao mawazo yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanatuangusha na kufata matakwa yao wao wenyewe na kujijali wao wenyewe na kujijali wao wenyewe kwa maslahi yao pamoja na familia zao. Hilo tunatakiwa viongozi kama hawa tuwapuuze na tuwapinge. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, amini usiamini, ipo siku moja inaweza ikatolewa hoja pale bungeni, wakasema bwana, Tanzania iuzwe, Tanzania yote na ardhi iuzwe, alafu pesa tugawane. Trust me my dear, trust me my friend. Kuna baadhi ya viongozi bungeni wanaweza wakapiga makofi wakasema ndio. Kwa sababu wao ndivyo mfumo ulivyotengenezwa kwenye ubongo wao kwamba kila kitu ni kusema ndio. Na ndiyo maana hata mambo fulani yanapotokea wao kauli yao inakuwa ni ndio. Inakuwa ni ndio, na hawawezi kutengeneza hoja za msingi, ila wapo bungeni kwa ajili ya maslahi yao binafsi kuhakikisha kwamba mishahara inaingia na mwisho wa siku wanafaidika wao pamoja na familia zao. Sasa viongozi kama hawa tunatakiwa tuwakatae na tunatakiwa tuwapuuze kwa sababu Tanzania nimewahi kusema siku moja, kama leo hii Tanzania wanao uwezo wa kununua goli moja la mpira kwa shilingi milioni 30, milioni 30 goli moja, ambapo wakifunga magoli mawili wana uwezo wa kulipwa milioni 60. Binafsi niliwaza kitu nikasema hivi, kama goli moja lina uwezo wa kununuliwa kwa shilingi milioni 30 na Watanzania tuko milioni 61, kwa mfano ningekuwa mimi ni kiongozi, basi kumbe ningetenga bajeti ya shilingi milioni moja moja kwa kila mgonjwa ambaye yuko hospitalini na akaweza kutibiwa bure, akaweza kutibiwa bure Kwa sababu nakuwa nimemwekea kila Mtanzania mmoja, nakuwa nimemwekea bili ya shilingi milioni 1. Maana yake mwisho wa siku watu wangetibiwa bure, kwa sababu mtaji au mtaji wa taifa lolote ambalo linahitaji kusonga mbele, mtaji wa kwanza ni afya kwa wananchi wake na raia wake, kwamba wananchi wakiwa wana afya njema wanao uwezo wa kukusanya mapato, kwa sababu hakutakuwa tena kuna mgonjwa. Lakini sasa mtu kama ana uwezo wa kununua goli moja milioni 30, means magoli mawili ni milioni 60, na Watanzania tuko milioni 61. Kwa maana yake milioni moja moja inatosha kutengwa kabisa kwa kila Mtanzania akapata afya bure. Leo hii inatolewa elimu bure, lakini kitu cha kuweza kujiuliza, je, elimu ambayo inatolewa mashuleni, je, ni bora elimu au ni elimu bora? Hapo majibu mnayo nyinyi. Leo tunaambiwa kwamba mama pamoja na mtoto kutibiwa ni bure, lakini je, kuna uhalisia au wanaongea tu maneno maneno maneno, lakini hakuna uwajibikaji ndani yao? Hili ndiyo taifa. Sasa kuna baadhi ya viongozi ambao wanatamani kuona kwamba taifa hili wanalifikisha mahali fulani au katika level fulani, lakini wapo baadhi ya viongozi au baadhi ya Watanzania ambao wanatamani kuona taifa hili linadidimia, watu wake wanadidimia, wanakula mlo mmoja. Mama wa kule kijijini, bibi wa kule kijijini, baba wa kule kijijini anaishi maisha ambayo ni magumu. Sasa viongozi kama hawa, ndugu zanguni wa Tanzania, tunatakiwa tuwapuuze. Kuna baadhi ya viongozi wanaweza wakawa walifurahia yale yaliyotokea tarehe 29, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao waliumia na wao pia kuona yale mauaji yanavyofanyika. Na bahati mbaya zaidi waliouawa unaweza ukakuta walikuwa sio waandamanaji. Na unaweza ukakuta kuna baadhi ya viongozi ambao walitoa oda kwamba watu hao wauawe. Leo Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kinaweza kikawa kilifungiwa. Sasa hivi nilisikia kwamba kimefunguliwa. Aliyeanzisha mfumo wa vyama vingi vya siasa hakuwa mjinga, aliona mbele, kwa sababu alitamani kuona watu tunakosoana na mwisho wa siku tunalijenga taifa lenye umoja na amani. Lakini leo hebu angalia kinachoendelea pale bungeni, kwa sababu kipo chama kimoja tu ambacho ni chama tawala. Hakuna wa kukosoa, hakuna wa kupinga baya linapotokea, kwa sababu wote wamevaa nguo moja. Mmoja anapokuwa ana uchafu kwenye kisogo, hakuna anayesema toa uchafu kwenye kisogo, kwa sababu wote mnaenda mmevaa nguo sare na lengo lenu ni moja, na lengo la baadhi ya viongozi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanadidimia. Sasa viongozi kama hao tunatakiwa, ndugu zanguni, tuwakatae na tuwapinge. Viongozi ambao tunawapa ridhaa na wanajali maslahi yao binafsi, wao pamoja na familia zao. Leo ukienda baadhi ya shule, maji ni shida. Maji ni shida. Watu wanaishi katika maisha magumu, lakini nchi hii ina kila rasilimali. Kwa tunahitaji viongozi ambao wana upeo wa kuona mbele, wana uwezo wa kutatua changamoto ndogo ndogo kwa raia wake. Leo kuna baadhi ya shule bado inaagiza wanafunzi wapeleke kidumu na mfagio, na kidumu kikiwa kina maji. Mimi nimeshuhudia hiyo shule, wanafunzi wanabeba maji, maji hayaridhishi, maji ni machafu, lakini watu wanakunywa hivyo hivyo. Kwa viongozi ambao hawana upeo wa kuona maisha ya Mtanzania ya baadaye, ambao hawana shauku ya kuuisha maisha ya maendeleo ya mtu wa kawaida, viongozi kama hawa tunatakiwa kuwapuuza. Namkumbuka hayati na baba yangu John Pombe Magufuli Alikuwa ni mzalendo wa kweli katika nchi hii, alikuwa ni mzalendo wa kwanza katika taifa hili. Mungu alitupa zawadi rais ambaye alikuwa anatamani kuona Watanzania wa hali ya chini wanainuka kwa kuweka umeme wa shilingi 27,000, kwa sababu aliamini kabisa huyu mwananchi ambaye nitamwekea umeme wa shilingi 27,000 nitavuna pesa yake mpaka anakufa. Lakini leo umeme ni 300,000 na kitu, na sehemu nyingine lea wametoa kabisa. Ukimpa mwananchi umeme akautumia, tafsiri yake maana yake watu watafuga kuku hata wa hali ya chini, watu watajifunza ufundi. Nchi ya China tulikuwa tumewazidi kiuchumi, lakini leo ndo wanaoongoza kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu wao kwanza kabisa walikuja tukawafundisha, lakini wao wakatuzidi sisi, kwa sababu kila mtu waliamua kuboresha kwanza elimu. Leo hii vyuo vya VETA, nilitegemea taifa langu hili wangejenga vyuo vya VETA vingi ambavyo hata yule mtu wa hali ya chini aliyefeli darasa la 7 angeenda kwenye hivi vyuo kwenda kusoma ufundi, na mwisho wa siku uchumi wetu ungekuwa, kwa sababu na tungeweza kutatua umaskini kwa mtu binafsi binafsi ambao tunaita individual poverty. Tungeweza kutatua hili tatizo, na mwisho wa siku kila mmoja angeifurahia hii nchi, kwa sababu kila mmoja angekuwa ni fundi, kwa hakuna ambaye angekuwa analia njaa. Kwa tunahitaji viongozi ambao wana future ya kuliona taifa linasonga mbele. Sasa hivi naona akina Mwigulu, naona akina Nchimbi wanafanya kazi nzuri. Wanapofanya kiongozi vizuri, ni lazima tumpongeze. Ni lazima tumpongeze kwa sababu anafanya kitu ambacho ni kizuri. Asanteni sana na watakieni siku njema, na Mungu awabariki, na watakieni usikilizaji mwema. Mimi sina chama chochote, ila ukifanya vizuri nitakupongeza na ukifanya vibaya nitakukosoa pia. Asanteni na kutakia utazamaji mwema na siku njema. Asante, chao.